Kama wananchi tuna imani kubwa sana na wewe, kwa maana umepewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, mimi sitaki kupiga story. Story zimepigwa, historia zimesemwa. Mimi ni sawa na wale ambao walikuja ukasema umeingia miaka 2010 na kitu na miaka 10 hadi 15. Tuko wengi sana. Wengine hawajafika kutokana na majukumu yao. Hao hawajazungumza. Na mimi niweke hivi, ni kweli kuna hati kwenye 31/1. Hujaanza kuzungumza 31/2. Wananchi wengi hawajijui wako kwenye ipi. Hilo la kwanza. Ndio maana ukiwauliza nani ukaona mikono minne au mitano. Mimi mwenyewe nikataka kunyanyua nikashusha. Sijui kwangu ni 31/2 au 31/1. Lakini sisi wenye miaka kati ya 10 na 15, jambo la kwanza tulifuatilia nyaraka mbalimbali, Mheshimiwa Waziri, ambazo na wewe unazo kwenye ofisi yako. Na moja ya nyaraka ilisemwa hapa na Daktari Onesmo ya mwaka 2009 kwa haraka sana, ambayo ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya mkurugenzi sasa, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Waziri anayo, lakini kwa kumbukumbu barua hiyo tu ambayo ungekuwa umenipa nafasi ya kuisoma lakini muda haupo, ina vipengele vya kutosha sana vya majukumu aliyoyafanya Mheshimiwa Waziri wa wakati huo mwaka 2009, kama ambavyo wewe umekuja hapo, na ikatoka na maazimio kama matano. Kifungua peji ya pili tu, hiyo peji ulisoma tukiwa Dodoma. Moja ya maazimio kwamba ni kweli Transcontinental amekubali kwamba 31/1 amelipa sehemu na wengine hajawalipa, amekubali mwenyewe. Lakini amekubali pia 31/2 hajawahi kulipa kabisa. Barua hiyo
Hii barua imeandikwa na mkurugenzi kwenda kwa.
ndio ni malalamiko ya shamba 31 block A na 32 block B, kijiji cha Kikongo, halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Hiyo kumbukumbu ni barua ya tarehe 25 mwezi wa 8 2009, pamoja na mambo mengine yote. Lakini yafuatayo yalijitokeza katika mkutano mkuu wa kijiji wa Kikongo cha tarehe 21 mwezi wa 8 2009. Moja, Transcontinental Forwarders Limited nilifika kijiji cha Kikongo kati ya mwaka 84 na 85 kutafuta mashamba. Sawa, ameshasema watu. Shamba lilipimwa likiwa moja lenye ukubwa wa ekari 4550 mwaka 86. Sawa. Tatu, shamba hilo liligawanywa katika mashamba mawili, moja la ekari 2700 na 32 lina ukubwa 1800. Lakini nne, shamba A ndio lililopimwa lililolipwa fidia kwa baadhi ya watu, lakini shamba B halikulipiwa fidia. Mgogoro upo hapa. Kwa nini fidia haijalipwa shamba B lakini hati mmepata? Rejea barua yako yenye kumbukumbu namba hizo ya tarehe 24 mwezi wa pili 1992 iliyoeleza kuwa hamkulipa fidia shamba B. Ndio hiyo sentence. Amekumbushwa barua yake Transcontinental aliiambia mamlaka kwamba anakubali hajalipa fidia shamba B. Nakala yake imeambatanishwa kwenye hii kabla shamba unayo ofisini kwako, na ukitaka itakuachia. Lakini pia rejea barua toka serikali ya kijiji cha Kikongo ya tarehe 28 mwezi wa 3 94 iliyohimiza malipo ya shamba B yafanyike. Wanaambiwa wafanye sasa malipo ya shamba B kwa wahusika na kilimo kifanyike shamba A, nakala yake pia hapa tunayo. Vile vile rejea barua toka serikali ya kijiji cha Kikongo yenye kumbukumbu hiyo ya tarehe 25 mwezi wa kwanza 95 iliyoendeleza kuhimiza malipo ya shamba B, anakumbushwa, na kuendeleza shamba A, anakumbushwa, pamoja na barua nyingine ambazo zimeeleza katika barua hiyo ambapo aliahidi kulipa lakini hakulipa. Namba 5, katika shamba A sio wote waliolipwa fidia. Takwimu zilizopo kijiji zinaonyesha kuwa eneo lililolipiwa fidia ni kati ya ekari 214 hadi 250. Pembeni nimekuonyesha kwa maandishi kati ya ekari 2700, nimeandika pembeni kwa peni, amelipa ekari 214 tu au 250. Yaani hata robo ya shamba namba 1 hajalipa fidia. Ndio maana tukamwagiza Bwana Lameck Junda, aliyekuwakilisha kuwa mlete nyaraka hati za malipo tarehe 24 mwezi wa 8 2009 siku ya Jumatatu, ili ukweli uweze kubainika na haki itendeke kwao na kwa wananchi.
Wananchi ambao hawakulipwa fidia bado wanaamini kuwa maeneo hayo ni yao na yapo, wewe una hati miliki katika maeneo yao. Hilo ndio wanaloamini wananchi kwa muda wote huo. Wakati wa upimaji unafanyika, wananchi hawakushirikishwa vyema, hivyo walipima wakachukua maeneo ya watu ambao hata fidia haijalipwa. Saba, tangu Transcontinental apewe shamba hilo mwaka 86 87 hamjaliendeleza, hivyo kuwa pori na makazi ya wanyama wanaoharibu mazao ya wanakijiji katika maeneo au kwa maendeleo yao. Lakini mwisho, kuwepo kwa au namba 9, kuwepo kwa shamba hilo lisiloendelezwa kumekwamisha wawekezaji wengine wenye nia ya dhati ya kuendeleza, hivyo kudumaza maendeleo ya wanakijiji. Baada ya maelezo hayo yote hayo, mkutano wa kijiji cha Kikongo cha tarehe 21 mwezi wa 2009, idara ilipendekeza mambo yafuatayo. Hapo ndo tumalizie. Moja, kama fidia haikulipwa katika shamba B, lakini mkaendelea kutayarisha hati miliki, hati hiyo irudishwe, surrender of right of occupancy, ili wananchi waweze kuendeleza pia na wawekezaji ambao tayari walishapewa waendeleze na mipango yao ya kuendeleza mapema, kama waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi alivyoagiza swala hilo ili lishughulikiwe mapema ili tusiwacheleweshe wawekezaji. Mbili, Mheshimiwa Waziri, mbili, hizi ziko chache tu. Mbili, aidha kama fidia ililipwa shamba B lakini kumbukumbu kijijini hakuna, tuleteeni hati za malipo ili tupate suluhu ya swala hili. Tunachotaka ni kila upande, yani Transcontinental na wanakijiji wapate haki sahihi kwa amani. Mheshimiwa Waziri, kwenye sentensi ya kuchagiza kwenye hilo lilolisema, akiombwa Transcontinental hata alete cheti cha kuzaliwa atakuwa anacho cha umri wake wa miaka 90 au 100 au wa vijana wake hawana. Kwa nini usiwe na hati za malipo za mwananchi mmoja mmoja hadi sasa? Na huwezi kuonyesha hata moja. Lakini tatu, hati za malipo zilizopo kijijini hapa pamoja na malalamiko yaliyotokea katika mkutano mkuu wa kijiji wa tarehe hiyo 2009 inaonyesha kuwa eneo mlilopima ni kubwa kuliko lile mlilolipia fidia. Baadhi ya wanakijiji wanakiri kulipwa fidia, amesema mzee wangu Pazi, wanakubali, na wengine wanakanusha kabisa kuwa hawakuwahi kuwa na makubaliano na Transcontinental, lakini wakajikuta tayari maeneo yao yameingizwa katika eneo lililopimwa. Katika hili pia tunaomba mtuletee hati za malipo ya shamba A ili tuweze kulinganisha na zile za kijijini, tupate usahihi wa ekari zilizolipwa. Kama kuna ukweli wa malalamiko hayo, hati ya shamba A pia irudishwe, surrender of right of occupants, ili kuruhusu kugawa maeneo yaliyolipiwa fidia na yale ya wananchi ambao hawakuyalipia. Moja kabla ya mwisho, idadi kwa kuwa Transcontinental Forwarders Limited tangu mmiliki shamba hilo miaka ya 96 hadi 87, nafikiri 86 hadi 87 mpaka sasa hamjaliendeleza, na kinachoonekana sasa ni mapori tu. Mnashauriwa mbaki na eneo ambalo mnao uwezo wa kuliendeleza, kwani kuendelea kuwa na mapori ni kudumaza maendeleo ya wananchi. Mwisho na ni muhimu sana, ione namba 5, idadi, na niliongea bungeni hili, idadi ya watu iliyokuwepo kipindi kile cha mwaka 86 87 ni ndogo ikilinganishwa na kipindi cha sasa, ambayo na hii hapa ni mwaka 2009 ambayo ilikuwa ni 750. Hivyo ni dhahiri kwamba wananchi hawana maeneo ya kulima, na sasa tupo katika utekelezaji wa kauli mbiu ya kilimo kwanza kwa wakati huo. Hivyo kuendelea kuweka mapori na wananchi kukosa maeneo ya kulima ni kupingana na kauli ya kilimo kwanza. Unatakiwa kufika katika ofisi ya ardhi Kibaha hiyo hiyo hivyo. Mheshimiwa, naomba kuwasilisha kwa maana ya nyaraka hii. Waziri, maneno ya mwisho kama alitoa dakika moja. Mheshimiwa Waziri, kilichotusababisha wawekezaji wadogo tuje ni sentensi zilizowekwa hapo, shamba 31A ambalo halijalipwa fidia, lakini na 31B ambalo halijalipwa kabisa, na wananchi bado wameona mapori. Tulikuja tukaondoa mapori makubwa, majoka makubwa, tumefanya uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Mbunge, nimekusikia ukimwomba Mheshimiwa Waziri msiende eneo la mwisho, apite aone uwekezaji mkubwa. Binafsi kwa ushahidi, nyumba mbili, mabanda ya ng'ombe makubwa, ya kuku makubwa, miembe mikubwa kwenye umri wa miaka 11 12 imepata, miti ya miaka 7 zaidi ya 300 ameikata, na mananasi ekari 3 kaondoa. Mimi ni mmoja kwenye wawekezaji wadogo wengi. Tunakwenda wapi sasa? Anapokata anapima viwanja vya 20 kwa 20 na kisima cha milioni 28. Naweza kusambaza maji kote hapa, lakini hadi leo siwezi kufanya chochote. Utumishi wangu wa miaka 18 kazini serikalini kabla sijawa mbunge, Langu yote niliweka hapa. Nini maamuzi ya kwako kwa kusaidia ambayo siyapangii? Moja, mmefanya mara nyingi na Mheshimiwa Rais kafanya mara nyingi. Kutokana na takwimu za watu za leo 2024, idadi ya kaya hapa ambazo zipo katika kijiji cha Lupunga ni kikubwa. Lupunga kwanza ni wengi sana ambao malalamiko yao ni makazi wala sio tu kilimo. Kwa hiyo lazima kama serikali tuone jinsi gani wanasaidiwa kwa sasa. Lakini pili, katika maeneo ambayo kuna uwekezaji mkubwa na watu washaanza kupiga hatua kwa maana ya kujiondolea umaskini, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwatathmini hao watu, kuwatambua watu hao, ili maamuzi makubwa na mazuri kwa serikali yetu tunaipenda iseme jambo juu ya watu hao wachache wamewekeza kweli mamilioni mengi na kulea hiyo ardhi katika kipindi cha kati ya miaka 10 hadi 15. Pamoja tunatambua hizo hati mmeziona nyie, mmezitengeneza nyie, nyingine zina double allocation, hatujui kwa nini kapewa, lakini tunaheshimu mamlaka ya hati kwa maana ya hati jumla. Lakini haya mengine kwetu ni maombi, muone kama serikali yetu ya awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan inayowapenda wananchi wake ambao wamejitahidi kuwekeza katika kiwango nilichokuambia. Ukiweza kwenda kwa mama huyu ambaye anasema ekari 300, baadaye akapunguza kwa Kinabo Nicholas ni Kinabo nafahamu vizuri, ni majirani, amewekeza Mheshimiwa Waziri, sijui yule marehemu tu amefariki. Miembe tu iliyopo ukifika ina ukubwa huu, kapanda kwa yeye mwenyewe katika kipindi chake alichokuwepo. Alikuwa wapi huyu mtu? Kwa nini hajawahi kuwepo na state holder? Hakuna usimamizi wowote. Miti kama hii anayo zaidi ya 200 sasa hivi inavunjwa. Mimi nakuonyesha kwenye kidogo tu inavunjwa, ili aende wapi? Ili aje ampe nani? Hiyo 20 kwa 20 yenye miti ya uwekezaji anakiuza shilingi ngapi? Kwenye pale kwenye kisima changu cha milioni 28 akitoa kiwanja cha 20 kwa 20 anaenda kuuza shilingi ngapi? Kwenye ile nyumba zangu pale akitoa 20 kwa 20 anaenda kumpa nani? Haya mambo yote yatakusaidia na viongozi wangu wa mkoa, kakangu Alhaji Kunenge na ndugu yangu Niko, naamini mnaweza kutoka na majibu katika nyanja hizi. Yeye asiumie, yeye asiumie Transcontinental. Wawekezaji hawa sisi wadogo tusiumie, wananchi ambao wameongezeka na kuzaliana, sisi watu wa pwani huko waendelee kubaki kwenye makazi yao, na bado eneo waliokuwa nalo litabaki, so mapori bado yapo, apewe aendelee kulifanya jambo analolifanya. Mwisho amepewa kwa miaka 40 leo. Unajua jimboni kwangu nina mgogoro wa Malolo Farm, wananchi wameingia eneo lote la Msumi, eneo lote la Madale na maeneo mengine ya Mabwepande, wananchi zaidi ya 70,000. Mimi na Gwajima tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Samia asamee, kwa sababu DDC ni serikali, kampuni ya serikali ya Kariakoo, lakini wale ni wananchi. Miaka na wenyewe 40 toka 84 Januari kama hapa tayari tunaendelea na maombi ionekane jinsi gani, hata kama kutakuwa kuna vifidia vidogo kutokana na tathmini ya watu na wengine kusamehewa kabisa, kama vingine tunavyofanya huko kwingine, watu wa nchi watakuwa tayari ili yeye aonekane na eneo lililobakia na yeye tuwe naye pamoja, kuliko akate miti akate mazao, watu watakufa hapa. Mheshimiwa Waziri, naomba sana, naomba kiasi.